Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Karibuni tena kwenye kipindi cha Purposeful Youth. Najaribu kukiweka title kwa Kiswahili vizuri, lakini kutranslate ili kutafsiri ilileta shida kidogo, bado maneno hayakuwa nilivyotaka yawe. Kwa hiyo inakuwa changamoto, lakini ni vijana wenye kusudi ama vijana kuliishi kusudi. Kwa hiyo karibuni sana tena tujifunze siku ya leo. Leo nataka niongelee kuhusu kwanza kusudi ni nini. Kusudi ni nini na utajuaje kusudi lako wewe na mipango ya Mungu, yani kusudi la Mungu kukuumba wewe. Kusudi ni sababu maalum ambayo uliumbwa wewe kwanza. Yani mfano mtu hawezi jenga nyumba, aijenge tu ikae hapo, haina kazi yoyote. Unauliza mbona unajenga nyumba? Nakwambia hata mimi sijui. Haiwezekani yani. Itakuwa labda anaijenga ili aiuze au aipangishe au aishi ndani au afanyie biashara. Yani kuna sababu ya chochote ambacho unaweza ukakifanya. Huwezi amka tu unasema naenda sokoni kununua vifaa vya kupika. Na tayari ukinunua nyanya sijui nini nini vinakuwa vya kupika yani. So ukienda ukanunua nyanya, vitunguu ukavileta, hafu vikakaa hapo hadi vikaoza, kazi yake inakuwa haijatimia. Kusudi ya wewe kununua hizo nyanya ama hizo nyanya kuwepo hapo itakuwa haijatimia. Na tunapoongelea kusudi ni topic muhimu sana na ninaipenda sana kwa sababu niliona itatusaidia sana, kwa sababu kujua kusudi lako la kuishi, yani ni kama kujua sababu ya wewe kuwa hai. Yani inaendana na maisha yako, yani bila wewe kuishi, bila hilo kusudi haungekuwepo. Na usipoliishi hiyo kusudi unakuwa kama ile nyanya ambayo imeishia kuoza, haijatimiza kazi iliyokuja, iliyoletwa kwa ajili yake. Kwa hiyo unapoishi nje na kusudi lako, kuna madhara mengi unakutana nayo, mengi sana. Yani mfano, nitumie mfano ambao hautaeleweka kidogo, but kwa sababu uko tu kwa njia mbili. Kuna mbwa ambao huwa wanawekwa nyumbani kwa ajili ya kukatwa, na kuna mbwa ambao huwa wanaweza kaletwa nyumbani kwa ajili ya kulinda. Mbwa ikija imekuja kulinda, lakini haijui kazi yake, ipo tu. Siku wezi wanakuja, wanaikuta, wataiua bure, haijafanya kazi yoyote, inakuwa imepoteza tu muda yani, sijui ni wasted investment wanasema, yani mtaji uliokufa, ulioharibika tu. Lakini angejua kusudi, kwanza hao wezi hawangefika hadi kiwango cha kumfikia yeye, hajabweka. Hadi wanamshuti hajabweka. Kwanza angewaona kwa mbali na kuanza kubweka mapema. Au wezi wanaanza kujificha ficha, huyu anabwekea wapi? Kwa sababu anajua kazi yake. So huo ni mfano mdogo ambao nimetumia. Lakini ukikuta kale ambako kamewekwa nyumbani Ili kuwa tu kama pambo kanaanza kubweka, katakufa tu bure. Kumbe kazi yake haikuwa hiyo. Japo haiendani kivile, lakini kiufupi kila mwanadamu ana sababu aliumbwa. Yaani we waza tu Mungu ajaze tu dunia watu mamilioni na wewe utokemo. Utokemo tu, yani hakuna chochote ambacho unakifanya, upo tu. Yaani Mungu tu alikuumba tu uje tu ukae, ujitazame wewe tu. Aya, haiwezekani. Kuna sababu Mungu alikuleta. Ila kwa sababu kuna mwingine alimuumba, akaona huyu hajatimiza kusudi, akasema kwa huyu labda nitaliweza. Inaweza kuwa ni kusudi moja tu. Nitumie mfano wa mchungaji wangu na mchungaji wake ambao huwa tunamuita babu. Mchungaji wake naweza sema kusudi lake linaweza kuwa lilikuwa aje aingize mbegu fulani kwa mchungaji wangu ambaye baadaye atakuja kuwa sababu ya watu maelfu zaidi kuokolewa. Sijui kama mnanipata. So hiyo nimetumia huu mfano na kuna sababu nyuma yake. Unakuta unaweza kuwa unatafuta kufanya kitu yani cha juu sana. Wewe unaanza tu kutafuta tu kwa kichwa chako wewe mwenyewe. Lakini kumbe ukitulia na kufuata baadhi, kujibu baadhi ya maswali, kuomba na kumuuliza Mungu, nina nguvu wapi? Uliweka nguvu yangu wapi? Uliingiza kusudi lako kwenye nini? Uliweka nini ndani yangu ambacho uliona utakitumia? Kwa sababu Yeremia anasema wewe ni lungu langu. Kama wewe ni lungu, kazi ni kugonga. Sasa unaweza kuta wewe ulikuwa mkuki, unaweza kuta wewe ulikuwa jembe, kuna maudongo ambao imekuwa ngumu ngumu, kazi ni kutifua tifua, kuchimba yani na kufanya udongo uwe laini ili neno la Mungu liweze kuchangia kwenye mioyo ya watu wengine. Inaweza kuwa ni hilo. So wewe kazi yako inakuwa tu kwa sasa kama vijana tunatakiwa kutafuta kujua, mbona niliumbwa mimi, mbona Mungu akaniongeza kwenye kizazi ambacho kimejaa tayari, watu ni wengi. Yaani Mungu tu anajaza tu watu tu bure tu. Wengine hata ndio wanazidi kuingia kwenye dhambi, wanapotea hivyo. Lakini na wewe Mungu akulete uje na wewe uwe kama wao. Kuna kusudi Mungu alikuumba. Kuna kusudi Mungu alikuumba. Tusome kwanza kitabu ambacho kinajulikana sana na ambacho huwa kinatumiwa sana, Petro wa kwanza 2:9 anasema, lakini ninyi ni uzao mteule, ukuhani mtukufu, taifa takatifu, watu pekee wa Mungu, mlioteuliwa kutangaza matendo makuu ya aliyewaita kutoka gizani na kuwaingiza katika nuru yake ya ajabu. Kusudi la kwanza la mwanadamu ni kuishi kuleta utukufu kwa Mungu. Kuishi kuleta utukufu kwa Mungu. Na moja ya kuleta utukufu kwa Mungu ni kule kutangaza matendo makuu ya Mungu. Tukisoma hapa Matendo, na ndiko nilikuwa naelekea, Matendo ya Mitume 13:36 nasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kwenye Kiingereza niliposoma ilisema purpose, ambayo ni kusudi, sijajua kama vinatofautiana sana. Lakini Tukitumia mfano wa Daudi kwa kile ambacho nimesema kwamba tuliumbwa tulete utukufu kwa Mungu, na moja, kuna njia nyingi ambazo tunaweza tukaleta utukufu kwa Mungu, na hiyo ni moja. Daudi alikuwa mtu ambaye anatunga nyimbo sana, anatunga mashairi ya kumpamba Mungu, kama kumsema yani uzuri wake. Kuna wakati tu anaanza tu kushangaa vitu ambavyo Mungu amevifanya, vitu ambavyo Mungu ameviumba. Ni ile kuishi kusudi, kujua kwamba mimi niliumbwa ili nimtangaze Mungu wema wake, niseme wema wake, niwe na mshangaa Mungu, niwe yani watu wajue Mungu, watu wajue Mungu ni mzuri kiasi gani, ni mzuri kwa namna gani. Na unakuta anaelewa, anaonyesha kule aliko kuwa anaandika siku moja anapocheza. Yaani pale alikuwa amebebwa tayari na uzuri wake. Unaona tena ni mtu ambaye baadaye akaja anaanza kuwaza bado hajatosheka. Anawaza kujenga hekalu. Bado hiyo ni kusudi lilikuwa linamsukuma. Lile kusudi la kwamba hapana, nataka nilete utukufu kwa Mungu. Nataka nifanye vitu ambavyo vitaleta utukufu kwa Mungu. Kule kujua kwamba mimi kusudi langu ni kuleta utukufu kwa Mungu. Na ni kwa namna gani? Basi unamkuta ndio huyo alikuwa kwenye muziki yupo, kwenye kucheza yupo, kwenye kitu chochote ambacho alikuwa anakiweza, basi alikuwa anakitumia sana. Anakitumia vizuri. Kwenye mashairi, kwenye hata kuwaza nifanye nini sasa. Kwani mimi peke yangu ndo nitamtukuza Mungu? Na hawa watu wengine ambao tunazidi kuvuta wanafanyia basi alipoanza hata kuwaza kutengeneza, Mungu akamwambia hapana, mwanao ndiye atatengeneza hekalu, hakutulia. Kwa sababu gani? Alitaka, yani hapana, hili wazo nilikuwa nalo, huyu hataweza kulitimiza vile nilitaka liwe, sio tu jengo tu hivi. Kulikuwa kusudi. Kama ni jengo tu la kawaida, basi ningewaambia tu waje kule ambako nakuwa, ama tukutanage tu barabarani. Walikuwa na mahema zamani, lakini akawaza hapana, nataka kiwe kitu ambacho watu wakikuwa nje yani wanakishangaa kabla hata ya kuingia ndani. Yani wanajua huyu alikitengeneza kitu cha Mungu hiki, yani alikuwa anaona nini? Waanze kuwaza mara mbili mara tatu kwamba nadhani huyu Mungu tunatakiwa tu tujaribu kuona ni nini hicho alichokiona huyu mtu. So hilo ni moja ya kusudi na ndio kuu zaidi. Tuliumbwa sio tuwe tunaishi kwa ajili yetu, bali tuishi kwa ajili yake. Hapo ndio unasikia, tusome tena Wakolosai, yeye ndiye aliyeumba vitu vyote mbinguni na duniani, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, kama ni viti vya enzi au nguvu au watawala au milki na mamlaka, vyote viliumbwa na yeye kwa ajili yake. Kwa ajili yake. Yeye alikuwepo kabla ya vitu vingine vyote, na kwa uwezo wake vitu vyote vinahusiana kwa mpango. Haleluya. Kwa hiyo unakuta tuliumbwa kwanza kwa ajili yake, sio kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama mfinyanzi anavyotengeneza kikombe, kinakuwa ni kwa ajili ya kunywea maji, uji, sio kulia chakula. Vivyo hivyo na wewe umeumbwa ama uliokolewa kwa kusudi fulani. Sasa unalitafutaje hilo kusudi? Unalitafutaje hilo kusudi ama unalijuaje hilo kusudi? Moja ya njia kuu sana ni kuomba. Ni kuomba. Binafsi Okay, najua nilisikia sana kuhusu kusudi la Mungu, but ni kuna vitu ambavyo tu unakuna visikia kule kubebea uzito haikuwa sana. Lakini ilipofika mahali, basi ilifika mahali mimi nikawaza, nikakaa chini, na huwa nasema kuwa na uhusiano wa Mungu ni kitu cha kwanza. Kwa sababu huwezi ukamwomba Mungu usiyemjua au asiyekujua. Inachekesha, lakini ndio hivyo. Ukiwa na uhusiano na mtu, basi huyo mtu anakujua kwamba huyu ni nani kwangu, na wewe unamjua huyu ni nani kwangu. Sio kumjua tu kwa kujua, lakini hata kwa kuishi, hata kwa vitu kadha wa kadha ambavyo mnaweza kufanya kuzidi kuchochea huo uhusiano. So cha kwanza ni kuunda uhusiano na Mungu. Cha pili ni kuingia katika maombi. Unaenda unazungumza kama unazungumza na rafiki yako. Kama vile ungekaa chini unaenda kwa babako unasema baba, umekaa na babako unasema baba, nikikuwa mkubwa nataka niwe hivi, nataka niwe hivi. Babako anaanza kuambia, lakini naona uko vizuri kwenye mziki, nadhani fanya 1 2 3. Sasa, kweli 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 kweli. Unajikuta hivyo vingine ulikuwa unavisema labda kwa sababu marafiki zako wametoka kusema, unasema baba, shuleni leo tulizungumza kuhusu hii, nikajibu hii. Kwa hiyo unaenda kwa Mungu, unamwambia Mungu, basi nitamani kujua kusudi langu, mimi ni nani, mimi niliumbwa kwa ajili ya nini. Hapa nyuma unapoona hapa nyuma, hata hii ambayo niko na point hapa. Haya ni makaratasi, ukiangalia ni makaratasi yameandikwa. Hapo ni wakati sasa mimi nilikaa chini nikamwambia Mungu, nataka kujua kusudi langu. Mimi ni nani kwanza? Baada ya yote nimesikia, nimefundishwa. Tukae chini uyafanye, yani nielewe kwa level ambayo mimi naweza kuyaelewa na kujua naelekea wapi. Mbea mimi ni nani? Na unataka nifanye nini duniani? Unataka nikutumikie kwenye eneo gani? Unataka nifanye nini? Nikutumikieje? Yaani uliniumba nifanye nini? Uliniumba kufanya nini? Uliniumba kwa ajili ya nini? Kama ni mapambo, basi hakuna haja ya mimi kuendelea kuwa hapa. Kwa sababu kipindi hicho ndo unaangalia, kwani kama hakuna sababu, basi tusisumbuane. Kama kuna sababu naomba kujua. Unakuwa, yani mimi huwa nasema na sijajua kama huwa inaeleweka, lakini kuna wakati siendangi kwa Mungu ati ile ya kuomba kuomba, najikuta nimeenda kama ni kitu kinahitaji majibu, basi naenda kwa mazungumzo. Kwa mazungumzo naye nijue pendo lake na wokovu wake milele. Natumai nimeimba sahihi. Lakini huwa naenda kwa mazungumzo, nasema Mungu natamani kujua. Na nimeshika kalamu kabisa. Kama niko hapo naomba, nasema Mungu natamani kujua uliniumba kwa ajili ya nini. Natamani kujua kabisa. Naomba unisaidie kuelewa na unieleze kwa namna ambayo nitaelewa na kujua na kuanza kuliishi. Sio kujua tu. Naweza nikajua alafu nikashindwa nianzie wapi. Naweza nikajua alafu nikashindwa kuyaishi. Natamani nijue na unisaidie pia katika kuyaweza. Kipindi hicho na niko tu hapo ni kama napiga piga kelele. Hayo maandishi nitajaribu kuzoom ni kwa Kiingereza, lakini wanaosoma Kiingereza nadhani ndio wataelewa. Ila baadaye nikawa majibu yanakuja pole pole. Kuna kwangu mimi naamini Mungu huongea, sijajua wewe, but unakuta tu umekaa chini, kuna wazo linakuja, wazo ambalo unajua sio wewe ndio umewaza, kwa sababu naanzia wapi? Wewe ndio ulikuwa na maswali, umetokaje na jibu kichwani mwako? Yani tu ukapita unakuja na jibu. Mimi naamini huwa ni Mungu ako anatatua hiyo hesabu ambayo ilikuwa ngumu.
kuelewa ama iliyokuwa inahitaji msaada au jibu. Kwa hiyo kwangu mimi njia ya kuwa na uhusiano na Mungu, lakini kwenda katika maombi na kutaka kujua na kuomba msaada ya kwamba nikijua pia nisaidie kujua nianze wapi. Kiufupi nilipata jibu. Nilipata kapicha kwa mbali. Bado maswali yanakuwa naanzia wapi, nafanya nini? Kabla nianze hivi vipindi vyote vya YouTube, ilianza polepole. Lakini sikuanza hapo, ilikuwa kama miezi miwili mitatu hivi. Bado naendelea kuomba kwamba okay, nimeshapata wazo, napata idea mbili tatu. Na nataka ni kabisa, sasa hivi niiwezeshe kabisa. Yaani nianze kuyafanya. Kwa hiyo ni katika maombi ndipo utajua kusudi lako. Katika uhusiano wako na katika kuokoka, katika wokovu kwanza unaokoka, unatengeneza uhusiano na Mungu ambao huwa unatengenezwa kwa maombi, kwa kusoma neno lake sana, kwa kumjua, kumfahamu, kujua anapenda nini. Huko ndo uhusiano. Yaani uhusiano unavyousikia, kama ambavyo ungetengeneza uhusiano na rafiki yako. Hivo hivo. Unachukia anachokichukia na unapenda anachokipenda kama Biblia inavyotuambia. Yaani unaujenga huo uhusiano hadi unasikia wakati mwingine ni kama umekaa lakini ni kama Mungu naye yuko hapo hapo, yani unajisikia amani. Sio amani tu yenye inatoka tu kutoka hauelewi, but unasikia ni kama yuko hapo. Ni kama yuko hapo anakulinda, ni kama yuko hapo kukusikia muda wote. Yaani wakati mwingine unaweza tu ukawa uko eneo ambalo huwezi ukaanza kupiga maombi, lakini ukaanza kuwa na mazungumzo naye kwamba Mungu nakushukuru kwa hiki. Mungu, ai nikikumbuka pale. Nina dada yangu anaenda Sifa. Sifa wa Yesu, ukimtafuta YouTube na utampata, au Sifa Bujune Facebook. Mimi wakati wa kwanza sikuwa namuelewa. Unakuta wakati mwingine tu amekaa chini anaanza kucheka. Yuko bafuni anaanza kucheka. Ako anapika anaanza kucheka. So wakati huo sikuwa naelewa. Sasa anacheka cheka nini? But unakuta yeye kumbe alikuwa anakumbuka tu alikotoka, umbali alikotoka, na ukitaka kujua zaidi nenda kamtazame. Kasikize, yani kuna vingi ambavyo utajifunza hasa ambao wanateseka kwenye vitu vya tamaa, kujizini. Hayo yote ni mambo aliyopitia. Japo huwa nina program ile ya Pumi Pure Mind, but pia unaweza ukaenda kumsikiza. Yaani hakuna cha uchoyo katika Mungu. Kama utamsikiza ukamuelewa zaidi kuliko ambavyo ungenisikiza mimi, ninayekuja na kuambia vitu ambavyo ni kama huelekeani elekeani, ni kama unaelewa lakini ni kama hujapita nilikopita. Basi unaweza ukafika kwa bingwa, mkaelewana vizuri, hapo utamuelewa. Kwa hiyo nilikuwa wapi? Kwa hiyo ya unajikuta unakaa katika mazungumzo kama Dasifa ambavyo alikuwa anakaa, anaanza kukumbuka basi anacheka, na wewe unakaa ni kama unazungumza sasa kusema Mungu, nakushukuru sana kweli. Sio kwamba uko wakati wa maombi hapana, unajikuta dakika kadhaa hapo hivi umeanza kusema Mungu kweli nasema asante. Yaani nikikumbuka pale, nikikumbuka hiki, basi Mungu asante kweli. Unajikuta kabisa unaanza kumshukuru, unaanza kusema kweli kama ingekuwa hivi, unaongea. So unakuwa na uhusiano naye kiasi hicho. Hata ikija sasa kwenye uhusiano, unajua pia unavyoweza kuongea naye na unavyokuwa sahihi naye kwamba yes, tuko sawa. Wakati hamko sawa unajua. Unataka kufanya upumbavu, hapo unajua tu kwamba hapa naisikia. Ama kuna chochote ambacho kinafanyika, basi unakuwa Mungu, kuna hali haieleweki eleweki, labda mimi ndio sijui, lakini nini kinaendelea?
Mimi saa hii naogopa hadi kudanganya. Hata ule uongo ambao wanaitanga utakatifu, kitakatifu, sijui uongo mweupe. Nijikute. Wacha tu. Lakini vyovyote vile Jesus. Vyovyote vile unajikuta unajua tu. Na mkiwa vizuri unajua. So kiasi hicho utakuwa unajua wakati unamuomba kwamba Mungu natamani kujua kusudi lako. Utajua wakati kuna kusudi la Mungu linakuja ama kuna yoyote ambayo unawaza sio ya kimungu, utakuwa unajua. Lakini zaidi ya yote utakuwa unajua wakati sasa nakuelekeza kwamba wewe nilikuumba kwa ajili ya 1, 2, 3, na nikwambia Mungu, ni Mungu anayejibu, ni Mungu anayeongea, na ni Mungu ambaye hakunyimi. Yaani Yesu alisema huwezi kumuomba mkate akakupa jiwe. Ukimuuliza basi ukibisha mlango utafunguliwa. Tafuta na utapata, omba na utapewa. Hivyo hivyo alivyosema, na ni kweli. Ukiwa na uhusiano naye basi utasema, unakuta hiyo siku ama siku inayofuata umeshaanza kupata jibu, umeshaanza kujua okay, ni hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nimalizie hapa siku ya leo, lakini natumai utakuwa umejua unapataje kulifahamu, kulitambua kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Au kwa nini Mungu alikuumba wewe? Alikuumba ili uje kufanya nini? Alikuumba ili uje kutatua tatizo gani? Alikuumba ili uje kufix wapi? Yaani kuna kitu, kuna sababu. Je, ni kijiko ambacho kitatumiwa kuzoa chakula? Je, ni sahani ambayo inabeba chakula chote? Je, ni kikombe cha maji? Vitu vyote tunaweza tukavifanya na sio shida. Lakini ukijua eneo ambalo Mungu ameingiza nguvu yako zaidi. Kumbuka kuna watu walipewa talanta, wengine walikuwa wanapewa mwingine alipewa 1, mwingine alipewa 2, mwingine 5. Inapewa kulingana na uwezo wako. Unapewa, una kusudi lako liko kulingana na vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Ni vingapi? Ni vinini? Hayo yote ndio unatakiwa kupata katika huo uhusiano na Mungu, kuokoka uhusiano na Mungu, na katika kuomba maombi ambayo sasa Mungu nataka, wengine unaweza kuomba Mungu nataka unitumie. Naomba unijulishe nitumike wapi. Hayo pia ni maombi ambayo unaweza ukaanza kuomba. Na ukiwa kabisa unatega sikio, yani kama ni kwa Biblia utasoma ukaelewa kitu fulani, hicho kitu ukakielewa, andika chini ulivyo hicho kitu na ulivyokielewa na kimetoka, unaweka chini. Siku moja utakuja kuna kingine kinasemwa yanaunganishwa, unakuta kumbe ni hapa. Hapo utaanza sasa kujua okay, mimi ninaelekea huku, niliumbwa kwa ajili ya hiki na Mungu anataka nifanye 1, 2, 3 ili nifikie huku ama nifikie kutimiza ili kusudi lake. Hayo yote unapata unaanza kuyaelewa kirahisi sana. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo. Wakati mwingine tutazidi kuongelea na vingine vingi. Kuna vingi vya kuongelea kwenye kusudi la Mungu, lakini zaidi ya yote kuna program ambayo nitaanza hii Jumamosi ambapo nitakuwa naongea kuhusu ni kusudi lile lile, lakini ni kusudi katika maisha ya watu fulani. Hapa tuko tunaongea vijana na kusudi, lakini ile ni pana zaidi na inaweza ikaja kwa picha nyingine kidogo, ila itakuwa kuongelea kusudi katika ubinti, kusudi katika ujana wako, kusudi katika umama wako, kusudi katika ubaba wako, kusudi wakati kama umeoa au hujaoa au hujaolewa, vyovyote vile. Kuna sababu, kuna kitu unaweza ukakifanya kwa Mungu wakati huu hujaoa au hujaolewa ama umeshaoa. Unaweza kuwa wewe ndio umeokoka samani, wewe ndio umeokoka peke yako, lakini Mwenzako hajaokoka, ama nyinyi wote mko pamoja, kuna kitu mnaweza mkafanya pamoja, kuna vitu mnaweza mkafanya pamoja, kuna kitu unaweza ukafanya wewe mwenyewe, kuna kitu na mwanaume anaweza kafanya yeye mwenyewe kama mke wake hawasapotiani sana, ama ni kama wameachana, ni kama ama hajaokoka kabisa. Kuna vitu unaweza ukafanya vingi vingi. Naamini Mungu atazidi kutufunza kwa pamoja tunapoendelea kujifunza kwenye kipindi hicho, kitakuwa kinakuwa live. Bado muda sijaweka muda, but nitapost Facebook yangu na YouTube mpate kujua nitakapoamua, lakini mnaweza kutuma comment pale kwamba mnataka iwe saa ngapi ambayo inaweza ikawa ni masaa mazuri mazuri hapo kwa wakati wenu, kwa sababu na mimi niangalie kama itafit kuliko niweke muda wangu ambao hamtakuwepo, itakuwa inapishana. Japo si kwangu sio tatizo kivile, lakini kuna wengine wapenda wawe live, wa interact, waongee pale, watume message, waseme amina, hiyo nimeelewa, aha, nauliza swali hili live kabisa, tunazungumza, tunajifunza kwa pamoja kabisa vizuri. Naamini Mungu atatusaidia. Na hicho ni kitu ambacho Mungu alikiweka moyoni mwangu, nikawaza ni kweli umri ni mdogo, lakini ni kitu ambacho ninakiweza katika yeye anitiaye nguvu na katika yeye aliye nguvu yangu na maneno yangu. Kwa hiyo tuonane Jumamosi, zaidi ya yote pia tuonane wiki ijayo Alhamisi kwenye kipindi kingine cha Purpose for Youth Talk PYT na Zawadi. Basi tafuta kuliishi kusudi la Mungu kama kijana. Usiishi maisha ya kama mtaji uliopotea tu, ulioharibika tu hivyo, kama ile nyanya ambaye haikutimiza kusudi yake ikaishia kuoza tu. Kwa sababu hivyo ndio tunakuwa mbele za Mungu tunaposhindwa kulitimiza kusudi. Kwa hiyo natumai nitakuwa nasikiza saa hizi watu wanaosema kwamba nimefuatilia, nimefuata hayo maelekezo 1 2 3, na nimeweza kugundua kwamba niko vizuri kwa hiki, nimeweza kupata picha kwamba naweza nikafanya hiki. Inaweza kuwa kimoja ukakifanya kweli kweli na ukaona kweli kulikuwa sababu ya kukifanya, na kweli hii ni kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu kunaweza kuwa picha ya mbele ambayo inakupelekea unafanya vitu 1 2 3 kufikia kule. Vyote hivyo unavipata kuvijua katika kuomba na kuuliza. Tafuta utapata, omba utapewa, bisha mlango utafunguliwa. Kwa hiyo tuonane wakati ujao. Amen.